All preparation iko vizuri na leo ni siku ya mwisho kwenye maandalizi, so tunajua tunakwenda kucheza mechi nyingine baada ya kucheza mechi nyumbani, nao tunakwenda kucheza away japokuwa tuko Dar es Salaam, so haitakuwa mechi rahisi. Ni mechi nzuri na itakuwa mechi bora I think, kwa sababu Mbeya City wamerudi na good team, good staff, unaona wako na focus kwenye team jinsi ambavyo unaona inacheza. I think moja ya timu bora sana, moja ya timu bora sana. I'm appreciate kwa hicho ambacho wako nacho so far. Tunajua kabisa haitakuwa mechi rahisi, so baada ya maandalizi ya leo naamini tutakuwa tumejua wachezaji gani ambao tunaweza tukawakosa hiyo siku ya kesho, lakini wachezaji wengine wote wako kwenye hali nzuri. Hakuna mchezaji ambaye alipata shida. I think football is all about dynamic. Sometimes kuna makosa ambayo yanaweza katokea collective na kuna makosa ambayo yanaweza katokea individual na group. Jinsi gani tunaweza tuka correct. I think tumeona ni homework kwetu kwenye attacking phase na defending, jinsi gani ambavyo tunahitaji kuset up na kuwa well organized kwenye kila minutes na kuwa kwenye high concentration ya kila minutes. Tunajua tunakwenda kucheza na timu ambayo ina staff nzuri, watu wa mbele kina Eliudi, Mateo, Vitalis, ni wachezaji ambao wako vizuri hasa kwenye matumizi ya nafasi. So far tunaona jinsi gani ambavyo tunaweza tuka work out kuangalia strength zao na nini ambacho tunaweza tukadhibiti. Mbeya City pia sio kwamba hawana makosa, pia na wao wana makosa. Hakuna timu ambayo haina iko perfect kwenye 90 minutes. So tumeangalia kwenye weakness zao jinsi gani ambavyo tutaweka out. Hatutasema nini ambacho tutakifanya. So hiyo inabaki ni plan na siri ya timu nini ambacho tunaweza tukafanya. I think tunaweza tulikuwa tuko good kwenye mechi na Namungo kwenye hizo transition kulingana na structure ya Namungo, how can defending, wana defend vipi, sio? Lakini ukaja kwenye Mbeya City ikawa tofauti, ukawa upati hiyo nafasi ya kuzipata hizo transition. So sisi tunaamini tume correct na tunatamani kuwa bora kwenye hiyo mechi kwenye kila nyakati ili tuweze kuwa effective kwenye kila moment. Ligi ya sasa popote pale unaweza kupata matokeo. Let's say Mbeya City alishinda na KMC, akiwa nyumbani pia amepoteza na Prison. Sisi tumepoteza almost two games nyumbani kwa maana ya kupata 1 point 1 point. Kwa hiyo unaona jinsi gani ambavyo kuna ubora wa hizo. Sometimes unaweza ukaianza mechi ukaimaliza mapema na sometimes unaweza ukatumia zile minutes zingine. So kwenye football ya duniani popote pale hivyo vitu vinaweza vikatokea. Ni kweli inaweza kuwa hiyo momentum ambayo umeisema ni wakati gani ambayo inatokea. Let's say sisi tulikuwa down, tuone jinsi gani ambavyo sasa opponent naye yuko down. Kama yuko down, jinsi gani ambavyo tunaweza tukampush ili kuweza kupata hizo chances na kuweza kupata nafasi ya kushinda game.
Kwa niaba ya wachezaji wenzangu, sisi tumejiandaa vizuri kabisa, tumejiandaa na mchezo wa kesho. Kutokana na mchezo ambao umeisha tulipata alama moja. Kutokana na mchezo ambao umeisha tulipata alama moja na makosa tuliyofanya sisi kama wachezaji tumekaa na kujiuliza. Kwa mchezo wa kesho naamini nitafanya vizuri ili kupata alama tatu. Kama wachezaji tumejipanga na tumejiuliza, kwa sababu mchezo ulioisha ulikuwa nyumbani. Tumejipanga vizuri, tumejiuliza na kesho tumejiandaa kwenda kuchukua alama tatu. Alama tatu kwa mpinzani sio rahisi, kwao sio rahisi na kwetu sio rahisi. Kwa hiyo pressure kama mchezaji lazima iwepo. Kwa tunahitaji alama tatu kusogea nafasi nzuri na kujiweka salama. Maboresho tunafanya kutokana na mwalimu wetu pamoja na benchi la ufundi wanavyotufanyisha training, tunarekebisha na kila tunavyokosea na ndio tunavyozidi kujifunza, na game bado zinaendelea. Ina maana unavyozidi kukosea ndio unavyozidi kujifunza kila wakati unavyozidi kwenda.